Nini mwiba wanisumbua?
Usijiulize mengi baba, usijiulize mengi mama, usijiulize mengi kaka, usijiulize mengi dada. Ni kawaida ya Mukristo, ni kawaida ya Mukristo, ni kawaida ya Mukristo wa kweli.
Shetani alimupiga mwiba wa upele.
Ayubu,
Shetani alimupiga mwiba wa majipu, wana na binti zake wote wakafariki, mali yake yote ikakwisha, mali yake yote ikakwisha.
Ayubu, majipu, fariki,
Paulo katika utumishi wake kapatwa na mwiba uliomsumbua, akaomba Mungu mara tatu auondoe. Jibu la Mungu ilikuwa kusema, jibu la Mungu ilikuwa kusema, anitoshelea.
kwake neema yangu, kwake neema yangu Inanitoshelea. Tufahamu ya kwamba kuamini Yesu Kristo siyo mwisho wa mateso, lakini ni mwanzo. Tufahamu ya kwamba kuamini Yesu Kristo siyo mwisho wa mateso, lakini ni mwanzo kwa vita kali, kwa vita kali. Kwa nini Mungu anaruhusu maisha yetu ya kiroho yawe mateso kwa kazi yake? Pengine anataka tusijisifu bure, ila tujue yaliyo mapenzi yake, na kisha tukishinda tutapokea taji, na kisha tukishinda tutapokea taji.
Yanayotimizwa na Bwana wa kazi Yesu, yanayotimizwa na Bwana wa kazi Yesu.
Wandugu wapenzi, msishangae kuona mateso makubwa yanayotupata, lakini tufurahi na tufahamu ya kwamba neema ya Mungu inatutosha, na kwa mwisho tutapokea taji, na kwa mwisho tutapokea taji.
Njia hii ya kwenda mbinguni yo, muna mateso mengi na shida nyingi, lakini tujue ya kwamba ni sharti tuvumilie.
Wapenzi, msishangae kuona mateso makubwa yanayotupata, lakini tufurahi na tufahamu ya kwamba neema ya Mungu inatutosha, na kwa mwisho tutapokea taji, kwa mwisho tutapokea taji, kwa
Na kwa mwisho tukishinda,